The blessing which comes by the blood of Jesus.
Baraka zinazokuja kutokana na damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
The blessings.
Baraka ni baraka.
Hallelujah.
Haleluya.
Which comes with the precious blood of Jesus.
Ni baraka inayokuja kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says in Hebrew chapter 10 verse 10.
Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 10.
Hebrew chapter 10 verse 1.
Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza.
My translator will just read it.
Nitasoma Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza.
Hallelujah.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilisha wakaribiao. Nitarudia.
Yes.
Basi Torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakuwa, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazozitoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wowote kuwakamilishia wakaribiao.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You know the Bible contains two parts.
Biblia ina sehemu mbili,
The Old Testament and the New Testament.
Agano la Kale na Agano Jipya.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible contains two parts.
Biblia ina sehemu mbili,
The Old Testament and the New Testament.
Agano la Kale na Agano Jipya.
And the Bible says the Old Testament, it is a shadow of the things
Na Biblia inasema Agano la Kale ni kivuli ya vitu, kivuli cha vitu
which are not reality,
ambao bado haijadhihirika, ambayo sio halisi,
which was not reality.
ambayo bado yalikuwa haijatokea, haijakuwa halisi.
It was a shadow.
Ilikuwa ni kivuli.
Hallelujah. We are not living in the shadow time.
Haleluya. Sisi hatuishi tena katika nyakati za kivuli.
We are living in the reality.
Tunaishi katika uhalisia.
Hallelujah.
Haleluya.
The New Testament,
Agano Jipya
it is a reality thing.
ni ukweli, ni kitu ambacho ni halisi.
It is a new covenant.
Ni Agano Jipya.
It is a reality covenant.
Ni uhalisi, ni agano halisi, agano halisi.
Hallelujah.
Haleluya.
We are going to see how people in the Old Testament
Tunaenda kuona jinsi vile watu katika Agano la Kale
they applied the blood
ambao jinsi gani walivyotumia damu
and how the blood it was powerful.
na jinsi ambavyo damu ilikuwa ina nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
They used the blood of goats.
Walitumia damu za wanyama, mbuzi.
Hallelujah.
Haleluya.
They applied the blood of goat and lambs.
Walikuwa wanatumia damu za mbuzi na ndama.
Hallelujah.
Haleluya.
But today, in the New Testament, we have a powerful blood, the living blood, which speaks the better
Lakini leo katika Agano Jipya tunayo damu yenye nguvu, damu inayoishi, damu iliyo hai, ambayo inanena mema
than the blood of Abel.
kuliko damu ya Abel.
Hallelujah.
Haleluya.
During the Old Testament,
Katika kipindi cha Agano la Kale,
God used the blood of goats and lambs
Mungu alitumia damu ya wanyama kama mbuzi au kondoo
to protect the people of Israel.
kuwalinda watu wa Israel.
Note it down.
Andika chini nakili.
The blood protects.
Damu inayolinda,
The blood protects the lives of people of the land.
damu inalinda maisha ya watu.
In the Old Testament,
Katika Agano la Kale watu walitumia
people used the blood of the lamb
damu ya kondoo
and it protected their lives
na ilikuwa inalinda maisha yao
from the death. From the death.
kutoka katika kifo, mbali na kifo.
Amen. Say thank you to my translator. Hallelujah. She's the anointed preacher.
Amen.
Hallelujah. The blood of the lamb
Damu ya wanyama kama kondoo
protected people's life.
ilikuwa inalinda maisha ya watu.
The blood of the Lamb
Damu ya kondoo
protected the life of people and their what? Their world.
Damu ya kondoo ilikuwa inalinda maisha ya watu na kila kitu walichokuwa wanakimiliki.
If the blood of the Lamb
Kama damu ya kondoo
could protect the life of people
ilikuwa inaweza kulinda maisha ya watu kutoka katika kifo, kutoka katika uharibifu,
from death, from destruction, how much
je, ni kwa jinsi gani? Je, ni zaidi leo hii damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, kama unaweza kutumia damu ya Yesu,
today the blood of Jesus, the blood of Jesus, if you can use the blood of Jesus, how much
je, ni kwa jinsi gani au ni zaidi gani?
will protect it will protect you.
Ni zaidi gani damu ya Yesu Kristo itakulinda wewe?
It will protect your children.
Italinda watoto wako,
It will protect your activities, your working place, your business, whatever you do.
italinda shughuli zako, sehemu yako ya kazi na kila kitu ambacho unakifanya.
See the book of Exodus,
Angalia kutoka kitabu cha Kutoka,
chapter 12,
Kutoka sura ya 12 na mstari wa 13.
verse 13. Can we read together?
Tunaweza kusoma kwa pamoja.
Say, God loves me.
Sema Mungu ananipenda.
Say, God loves me.
Sema Mungu ananipenda.
Hallelujah.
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 Exodus chapter 12 and verse 13.
Kutoka sura ya 12 na mstari wa 13.
My translator will read it for me.
Nitasoma Kutoka sura ya 12 mstari wa 13.
Yes.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri.
Read it again.
Nitasoma tena Kutoka sura ya 12 mstari wa 13. Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu, nitakapoipiga nchi ya Misri.
The Bible says,
Biblia inasema,
now the blood shall be a sign for you on your house where you are.
na sasa damu itakuwa ishara katika nyumba ambazo mtakuwamo.
Listen careful.
Sikiliza kwa makini.
The Bible says, Exodus 12 verse 13,
Biblia inasema Kutoka sura 12 mstari wa 13.
now the blood shall be a sign for you on the house where you are.
Sasa damu itakuwa ishara kwenu katika nyumba zile mtakazokuwamo.
And the Bible says,
Na Biblia inasema,
and when I see the blood,
nami nitakapoiona damu,
and when I see the blood,
na nitakapoiona damu,
say, when I see the blood,
sema nitakapoiona damu,
when I see the blood,
nitakapoiona damu,
when I see the blood,
nami nitakapoiona damu
I will pass over you.
nitapita juu yenu.
Anything when it sees the blood of Jesus,
Kila kitu kitakapokiona damu ya Yesu,
any witchcraft when it sees the blood of Jesus,
mchawi au uchawi wowote utakapoiona damu ya Yesu,
any witchcraft or anything which comes from evil one, when it sees the blood of Jesus,
uchawi wowote au kitu chochote kinachotoka kwa adui kinapoiona damu ya Yesu,
you see what it does.
unaona kile ambacho itafanya.
It passes over.
Inapita juu, kinapita juu.
It passes over. If you have the blood of Jesus,
Kama unayo damu ya Yesu,
no any witchcraft can touch your business.
hamna mchawi yoyote ambaye anaweza kuigusa biashara yako.
If you have the blood of Jesus, no witch can touch your child.
Kama unayo damu ya Yesu, hamna mchawi anaweza kumgusa mtoto wako.
If you have the blood of Jesus, everything will pass over you.
Kama unayo damu Ya Yesu, kila kitu kitapita juu yako, juu yako,
Over you. And it will find someone who has not the blood of Jesus.
na kitakuwa kinamtafuta mtu ambaye hana damu ya Yesu.
Hallelujah.
Haleluya!
When I see the blood,
Mtakapoiona damu,
I will pass over.
nitapita juu yenu, nitapita juu yenu, nitapita juu yenu.
I will pass over. I will pass over. When I see the blood,
Nitakapoiona damu.
you need the blood of Jesus
Unahitaji damu ya Yesu
to conquer this world.
ili kuishinda hii dunia.
You need the blood of Jesus.
Unahitaji damu ya Yesu.
You need the blood of Jesus.
Unahitaji damu ya Yesu.
Let me see. Let me show you something.
Acha nikuoneshe kitu,
Something which is very, very powerful.
kitu ambacho kina nguvu sana.
Hallelujah.
Haleluya!
You are here to be blessed.
Uko hapa kubarikiwa.
You need to know the reality,
Unatakiwa ujue uhalisia, ukweli.
the truth. Open the book of Leviticus
Fungua kitabu cha Mambo ya Walawi.
chapter 8
Mambo ya Walawi sura ya 8.
from verse 22 to 24.
Mambo ya Walawi sura ya 8 kuanzia mstari wa 22.
Open the book of Leviticus.
Fungua kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa 22.
I want you to see something great,
Nataka uone kitu kikuu sana ambacho kina nguvu.
which is powerful. Amen. Amen.
Amen.
The book of Leviticus.
Fungua kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 8.
I have already told you.
Nimekwisha kukwambia
Hebrew chapter 10 verse 1.
Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza.
The Old Testament, it was a shadow
Agano la Kale lilikuwa ni kivuli
of the good things to come.
ya kivuli cha vitu vizuri ambavyo vilikuwa vinakuja.
What good things have come?
Je, ni kitu gani kizuri ambacho kimekuja?
Jesus, the Lamb of God.
Yesu, mwana kondoo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
What the Bible says.
Biblia inasema nini kwenye Mambo ya Walawi?
Leviticus. My translator, can you read it?
Mambo ya Walawi sura ya 8 mstari wa 22.
Yes.
Kisha akamsongeza kondoo mume wa pili.
Say, kisha akamsogeza mwanakondoo wa pili.
Kisha akamsogeza kondoo mume wa pili.
Amen. Continue.
Nitasoma. Kisha akamsogeza kondoo mume wa pili. Huyo kondoo kuweka wakfu, na Haruni na wanawe wakaweka mikono yao kichwani mwa huyo kondoo.
Wakaweka mikono, they laid their hands upon that lamb. Amen.
Wakaweka mikono yao kichwani mwa huyo kondoo.
Amen.
Amen.
Okay.
Kisha akamchinja, na Musa akatwaa katika damu yake.
And Moses took some of them. He took some blood from that part of that lamb.
Na Musa akachukua punje, akachukua tone la damu kutoka kwa yule mnyama kondoo na kuitia katika ncha ya sikio la kuume la Haruni.
The blood lamb. And he put where?
Katika sikio la kuume la Haruni.
The Bible says, and Moses killed also, he took some of its blood and put it on the tip of Aaron's right ear. The right ear. He put some tip, just drop of the blood. Where? On the right, just outside. Amen. Akaweka kwenye sehemu ya sikio, akampaka damu sehemu ya sikio Aaron. Amen. Hallelujah. Continue.
Na katika chake gumba cha mkono wake wa kuume.
And where? Where?
Gumba la kuume.
And put it on the tip of Aaron's right ear, on the thumb of his right hand. Akaweka on the thumb, kwenye kidole gumba hiki, on the thumb of the right hand, he put some drops of the blood.
Amen.
Katika kidole gumba akaweka damu ya yule mwana kondoo.
First he put on the right ear,
Mara ya kwanza aliweka katika sehemu ya sikio la kuume,
and he put on the right thumb.
na pia akaweka katika kidole gumba cha mkono wa kuume, na katika kidole cha gumba cha guu lake la kuume,
Continue. And on the right thumb of his leg,
na katika gumba la mguu wake wa kuume
he put some drops of the blood
aliweka tone la damu
on the thumb of his leg,
katika kidole gumba cha mguu wa kuume wa Haruni, kwenye sikio, kwenye kidole cha gumba cha na katika gumba la mguu wake wa kuume.
on the ear, on the thumb of the hand, on the thumb of the leg. What does it mean?
Je, hiyo ilikuwa inamaanisha nini?
What does it mean?
Je, hiyo ilikuwa inamaanisha nini?
We have seen in Exodus
Tumeona katika kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa 13.
chapter 12, verse 13, the blood was put on the household.
Damu ilikuwa inawekwa juu ya nyumba, kwenye mlango, mlangoni, juu ya mlango.
Amen.
Amen.
But now,
Lakini sasa
we see the blood
tunaona damu
being applied
ikiwa inawekwa, inapakwa kwenye sikio, kwenye gumba la mkono
on the ear, on the thumb, and on the thumb of the leg.
na gumba pia la mguu.
What does it mean?
Je, hiyo ilikuwa inamaanisha nini?
What does it mean?
Je, hiyo ilikuwa inamaanisha nini?
Are we together?
Tuko pamoja?
If we were together, wave your hand.
Kama tuko pamoja, punga mkono wako.
I want to see your hand.
Nataka nione mkono wako.
I want you to know the power of the blood.
Nataka leo ujue nguvu ya damu.
Why the blood was applied in such a way?
Kwa nini damu ilikuwa inapakwa kwa namna hiyo?
On the household,
Kwenye mlango, juu ya mlango, kwenye sikio, kwenye gumba la mkono, kwenye gumba la mguu.
on the ear, on the thumb of the hand, on the thumb of the leg. Why the blood?
Kwa nini damu?
Why the blood?
Kwa nini damu?
Because the blood protects the lives of the people.
Kwa sababu damu inalinda. Kwa sababu damu inalinda maisha ya watu.
The blood protects the wealth of the people.
Damu inalinda utajiri wa watu.
The blood protects the children of the people.
Damu inalinda watoto wa watu.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
I want you to be aware of this.
Nataka wewe utambue jambo hili.
Check in verse 24. Read verse 24.
Kisha akawaleta wana wa Harun.
See, the first Moses brought the father.
Mara ya kwanza Musa alimleta baba.
His name was Aaron.
Jina lake alikuwa anaitwa Haruni.
He anointed him with the precious blood of Jesus.
Alimpaka mafuta au alimbariki kwa kutumia damu ya Yesu.
Now, he brought near the children of Aaron.
Sasa aliwaleta tena karibu au aliwaleta mbele yake watoto wa Haruni.
See in verse 24.
Tuone katika mstari wa 24.
Read it very careful.
Kisha akawaleta wana wa Haruni, na Musa akaitia hiyo damu katika ncha za masikio ya kuume na katika vyanda vya gumba vya mikono yao ya kuume na katika vidole vya gumba vya maguu yao ya kuume.
Yes. Continue.
Kisha Musa akainyunyiza hiyo damu katika madhabahu pande zote.
Hallelujah.
Haleluya!
He put some drops on the ear, on the thumbs, on their legs.
Aliweka tone la damu kwenye sikio la watoto wa Harun, kwenye mkono, kidole gumba cha mkono wa kuume na pia gumba la mguuni.
Why? Why?
Wapi na kwa nini?
The Bible says
Biblia inasema
in the book of John chapter 1 verse 29.
kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa
Yes, 29.
29.
What the Bible says?
Biblia inasema nini?
John chapter 1 verse 29.
Yohana sura ya kwanza mstari wa 29.
Yes, read it.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
See the Lamb of God
Tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye, aichukuaye, aichukuaye dhambi za ulimwengu huu, anayechukua laana ya dunia hii, anayechukua umasikini wa ulimwengu huu, anayechukua magonjwa wa ulimwengu huu, anayechukua.
who takes away, who takes away, who takes away the sins of this world, who takes away the curses of this world, who takes away the poverty of this world, who takes away the sickness of this world, who takes away, hallelujah.
Haleluya!
See the Lamb of God
Tazama mwana kondoo wa Mungu
who takes away.
achukuaye.
Say, God loves me.
Sema Mungu ananipenda.
Say, God loves me.
Sema Mungu ananipenda.
Say, God loves me.
Sema Mungu ananipenda.
Wave your hand. I want to see your hand. Say, God loves me.
Punga mkono wako, nataka kuona. Sema Mungu ananipenda.
Say 5 times. 5 times. Say, God loves me.
Sema Mungu ananipenda.
Say, God loves me.
Mungu ananipenda.
Say, God loves me.
Mungu ananipenda.
Say, God loves me.
Sema Mungu ananipenda.
Last time. Hallelujah.
Haleluya.
You know, this is a Good Friday.
Unajua leo ni Ijumaa Kuu, ni Ijumaa njema.
This is a Good Friday.
Hii ni Ijumaa njema, Ijumaa Kuu.
Hallelujah.
Haleluya.
Something, something great, something better. It was done for you and for me.
Kitu kikubwa, kitu cha thamani sana kilifanyika kwa ajili yako na yangu.
It was because of the power of God's love.
Ilikuwa ni udhihirisho wa nguvu za upendo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God loves you.
Mungu anakupenda.
No matter what.
Haijalishi ni nini.
No matter what the devil has done for you.
Haijalishi ni kitu gani shetani amekufanyia.
Sickness never comes from God.
Ugonjwa, magonjwa hayatoki kwa Mungu.
No, no, no.
Hapana, hapana.
God is a good God.
Mungu ni Mungu mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
Devil is a bad devil.
Shetani ni shetani mbaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Can you say God loves me?
Je, unaweza kusema kwamba Mungu anakupenda?
You know there is something good I want to tell you this evening.
Kuna kitu kizuri sana nataka kukuambia jioni ya leo.
In Hebrew chapter 12 verse 24.
Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 10,
Chapter 12 verse 24.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 24.
Can you read it?
Unaweza kusoma Waebrania sura ya 12 mstari wa 24.
Can you read it?
Tunaweza kusoma
Hallelujah. My translator will read.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 24. Na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili.
The Bible says,
Biblia inasema,
to Jesus the mediator of the new covenant,
na Yesu mjumbe wa agano jipya,
and to the blood of the spring that speaks better things than that of Abel.
na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile damu ya Habili.
The blood of Jesus speaks the better things
Damu ya Yesu inanena mema, inasema vitu vizuri
than the blood of the Lamb
kuliko damu ya kondoo kwenye Agano la Kale.
in the Old Testament. The blood of Jesus speaks the better words for you this evening.
Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yako jioni ya leo.
That the blood of Jesus will speak the good things.
Damu ya Yesu inayozungumza mema, inazungumza yaliyo mema,
It speaks the good things. It has a better language for you.
ina lugha njema, lugha nzuri kwa ajili yako.
The blood of Jesus will set you free.
Damu ya Yesu itakuweka huru.
The blood of Jesus will deliver you.
Damu ya Yesu itakukomboa, itakuokoa.
Hallelujah. The blood of Jesus.
Haleluya! Damu ya Yesu,
The blood of Jesus.
damu ya Yesu
It cleanses in our inner being
inakusafisha utu wako wa ndani
and you our outwards.
na huu wa nje.
It protects in our inner being
Inalinda utu wetu wa ndani
and our out beings.
na huu utu wa nje unaoonekana.
Can you see in the book of 1 John chapter 1 verse 7?
Unaweza kuona kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7.
Yes. The first John.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7.
Yes. Can you read it for me?
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo nuru, kiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Hallelujah.
Haleluya!
I love the blood of Jesus.
Ninaipenda damu ya Yesu.
Can you read it again?
Nitasoma tena waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 7.
What the Bible says.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
The Bible says
Biblia inasema
the blood of Jesus cleanses us from our evil ways.
damu ya Yesu inatusafisha katika njia zetu zile za dhambi au njia zetu ovu.
It cleanses us.
Inatusafisha sisi,
It makes us to become a new creation.
inatufanya sisi tuwe kiumbe kipya.
Hallelujah.
Haleluya!
Say that is the power in the blood of Jesus.
Sema kuna nguvu katika damu ya Yesu,
Woo! It protects our lives.
inalinda maisha yetu.
When we have the blood of Jesus,
Unajua, unapokuwa na damu ya Yesu,
no witch can attack you.
hamna mchawi ambaye anaweza kukuingilia wewe.
It is written in the book of Numbers, chapter 23,
Imeandikwa kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 23.
verse 23.
Hesabu sura ya 23 na mstari wa 23.
Read it careful.
Nitasoma kwa makini.
Hallelujah. Numbers chapter 23.
Hesabu sura ya 23 na mstari wa 23.
No witch can attack your life.
Hamna uchawi atakayekuja juu yako au juu ya maisha yako.
No demon can attack your life.
Hakuna pepo litakaloshambulia maisha yako.
No wizard can attack your life.
Hakuna mchawi ambaye anaweza akashambulia maisha yako.
No juju can attack your life.
Hamna uchawi wowote juju ambao unaweza kaingilia maisha yako.
Nothing can attack your children.
Hakuna chochote ambacho kinaweza kuvamia watoto wako.
If you have the blood of Jesus,
Kama unayo damu ya Yesu Kristo,
nothing will harm you.
hamna kitu ambacho kitakudhuru.
Hallelujah.
Haleluya.
One day I went somewhere
Kuna siku nilienda sehemu fulani
in up countries.
kwenye nchi za nje huko,
Up countries in up country, mikoani. And I was preaching the gospel.
nilikuwa ninahubiri Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
And the witchcraft, they are trying to attack me.
Na wachawi wakajaribu kunivamia mimi,
And they said they will kill me.
na wakasema kwamba wataniua.
Hallelujah.
Haleluya.
Because I was preaching the gospel of the kingdom of God.
Kwa sababu nilikuwa ninahubiri Injili ya ufalme wa Mungu,
And many people get saved.
na watu wengi waliokolewa.
And over there I planted 5 churches.
Na mahali kule nilipanda makanisa matano.
So the witchcraft, they were shaken.
Kwa hiyo wachawi walikuwa wametikiswa.
Hallelujah.
Haleluya.
So they said, we will kill you.
Kwa hiyo wakasema kwamba wataniua,
And I said, okay.
na nikasema sawa,
There is no way you can kill me.
hakuna njia yoyote ambayo mnaweza kuniua.
So publicly I said in the crusade,
Kwa hiyo kwa wazi wazi mbele za watu nikawaambia wale makusanyiko, nikawaambia,
I told them, you witchcraft, you are serving the devil.
nyie wachawi, nyie mnamtumikia shetani,
I am serving the living God.
lakini mimi ninamtumikia Mungu aliye hai.
But if you don't believe it,
Lakini kama hamuamini hili,
I don't have any protection in my body.
sina mimi ulinzi wowote kwenye mwili wangu,
Like irises and any chain.
kama ilizi, chale au chochote.
No, but I have the power in me.
Hapana. Lakini ninayo nguvu ndani yangu.
That is the power in me which protects me.
Kuna nguvu ndani yangu ambayo inanilinda.
They said, what?
Wakasema nini?
I say, come and try.
Nikawaambia njoeni mjaribu.
Come and try.
Njoeni na mjaribu.
And if I will fail, you will become a victor.
Na kama nitashindwa, nyie Nyie mtakuwa washindi.
But if you will fail, I will become a victor.
Lakini kama nyie mkishindwa, mimi nitakuwa mshindi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, I like the battle.
Ninapenda vita.
Hallelujah. When it comes to things of faith, I like the battles.
Vinapokuja katika vitu vya imani, ninapenda sana vita.
Hallelujah.
Haleluya.
So that night,
Kwa hiyo usiku huo
I told my fellow,
niliwaambia wale ambao nilikuwa nimeongozana nao, nimetangaza vita.
I have announced the battle. So let's go and pray.
Kwa hiyo twende tukaombe.
Let's call upon the blood of Jesus this night upon our children, upon our family.
Twende na tuitie damu ya Yesu Kristo usiku huu juu ya watoto wetu, juu ya familia zetu, kwa sababu hao watu watakuja na kujaribu.
Because these people, they will come to try. So we went.
Kwa hiyo tukaenda na kuomba, Bwana, acha watu hawa waijue damu ya Yesu Kristo.
We prayed. Lord, let these people know the power of the blood of Jesus. Let the blood of Jesus protect our children, our business, our workplaces, and everything we are doing.
Acha damu ya Yesu ilinde watoto wetu, ilinde biashara zetu, ilinde sehemu zetu za kazi na kila kitu tunachokifanya.
Let it be protected by the power of the blood of Jesus.
Acha kila kitu kilindwe na nguvu ya damu ya Yesu.
We prayed that night
Tuliomba usiku ule
and we went and slept.
na tukaenda kulala.
It was around 6, around 1 a.m.
Ilikuwa kama saa 7 hivi za usiku.
We slept.
Tukalala.
And I began to see the lightning.
Na nikaanza kuona mwanga.
Lightning. Amen.
Na nikaanza kuona mwanga wa radi, mgurumo wa radi.
There was no rain.
Kulikuwa hakuna mvua.
I began to see winds.
Nikaanza kuona upepo.
Strong winds.
Upepo mkubwa, upepo wenye nguvu sana.
Moving the tree, moving the bananas, moving every kind of, it was a very strong wind.
Niliona upepo mkali sana ulikuwa unasukuma miti, mindizi, mti midizi, migomba.
Some of the houses were taken away by that strong winds.
Kuna baadhi ya nyumba ambazo zilikuwa zimechukuliwa na ule upepo.
A lot of tree drops down.
Miti mingi ilidondoka.
I was in my house, laughing in the Lord, saying, my blood, the blood of Jesus is upon us.
Nilikuwa katika nyumba yangu kucheka ndani ya Kristo. Na nikasema kwamba damu ya Yesu Kristo iko juu yangu.
Nothing will harm us.
Hakuna kitu ambacho kitanidhuru.
So nobody in our group was harmed.
Kwa hiyo kulikuwa hakuna mtu yoyote katika lile kundi ambalo nilikuwa nalo ambaye alidhurika.
There was no rain. No rain.
Kulikuwa hakuna mvua,
But thunder
lakini radi
and strong winds destroyed a lot of people's houses and farms.
na upepo mkali uliharibu mashamba ya watu na nyumba za watu.
So, the day next,
Kwa hiyo siku yake inayofuata nikaenda katika ule makutano, nikawaambia sawa,
I went to the crusade. I said, okay, you tried it that last night.
mlijaribu usiku wa jana,
You did whatever you could.
mlifanya chochote ambacho mliweza kufanya,
But because they were targeting my house,
lakini wao walikuwa wanalenga nyumba yangu,
so that the tree may fall upon my house and I may die.
kwamba mti uangukie nyumba yangu na nife,
Nothing harmed me.
lakini hakuna kitu ambacho kilinidhuru.
So I announced.
Kwa hiyo nilitangaza,
I am sorry to say this.
samahani kusema hili,
But I gave them 2 weeks.
lakini niliwapa wiki 2,
I ask you, you witches.
nikawaambia kwamba nyie wachawi.
There were big known 2 witches in my place.
Kulikuwa kuna hao wachawi ambao wanajulikana sana katika ile sehemu yangu, wawili.
Two of them. One of them was known as a thunder maker.
Kuna mmoja huyo alikuwa mtengeneza radi.
When you abuse him, he could send the thunder and finish you.
Ukimtukana au ukisema kitu kibaya, alikuwa anakutumia radi ili kuharibu kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
He did it, but nothing harmed me.
Alifanya hivyo, alitengeneza radi, lakini hakuna chochote ambacho kilinidhuru.
So I announced.
Kwa hiyo nilitangaza,
I gave them 2 weeks to repent, to
nikawapa wiki 2 kutubu,
To surrender their life.
Wataenda kuachilia maisha yao.
I gave them 2 weeks.
Nikawapa siku mbili, wiki mbili,
2 weeks. They never came.
hawakuja.
I am sorry for that.
Samahani kwa hilo.
All of them died.
Wote walikufa
Because they were not ready to come to Jesus.
kwa sababu hawakuwa tayari kuachilia kila kitu kwao mbele za Yesu.
They were destroying people's life.
Walikuwa wanaharibu maisha ya watu.
They believed on their own power,
Walikuwa wanaamini juu ya nguvu zao wao wenyewe.
on the power of witchcraft.
Walikuwa wanaamini juu ya nguvu za uchawi.
Read the Bible in Numbers chapter 23.
Soma Biblia katika kitabu cha Kutoka sura ya 23.
What the Bible says.
Kutoka Hesabu sura ya 23 mstari wa 23.
No, Numbers. Read it.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo.
Okay. Do you have the Bible?
Je, unayo Biblia yako?
Read your Bible.
Soma Biblia yako kitabu cha Hesabu.
Numbers chapter 23.
Hesabu sura ya 23.
I like children and babies
Napenda watoto
because they are protected by the power of the blood of Jesus.
kwa sababu wanalindwa na nguvu ya damu ya Yesu.
What the Bible says.
Biblia inasema Hesabu sura ya 23 mstari wa 23.
Read.
Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo.
Surely, surely, there is no witch.
Hakika, hakika hapana uchawi.
What the meaning of Jacob?
Je, nini maana ya Yakobo?
The children of God.
Watoto wa Mungu, wana wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
Even if somebody has witched you,
Hata kama kuna mtu amekuloga
or he has witched your business,
au ameroga biashara yako,
or he has witched your children,
au ameroga au amefanyia vitu vya kichawi juu ya watoto wako,
began to celebrate this evening, because everything will be broken.
anza kusherehekea jioni ya leo, kwa sababu kila kitu kitavunjwa.
Everything is going to be broken.
Kila kitu kitavunjwa.
We have the better blood of Jesus.
Tunayo damu ya thamani yenye nguvu ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says,
Biblia inasema,
look that verse very careful before I finish.
itazame huo mstari wa Hesabu sura ya 23 mstari wa 23 kwa makini.
It is written in your Bible.
Imeandikwa kwenye Biblia yako.
This is very, very important.
Hii ni ya muhimu sana.
Hallelujah.
Haleluya.
You know, witches are always under our feet.
Unajua wachawi siku zote wao wapo chini ya miguu yetu
And they disturb a lot of lives of people.
na wanasumbua sana maisha ya watu.
Amen. But the Bible says,
Lakini Biblia inasema,
I want to read it.
nataka tusome.
The Bible says,
Biblia inasema,
for there is no sorcery against Jacob,
wala hapana uchawi juu ya Yakobo,
nor any divinations against Israel.
wala hapana uganga juu ya Israeli.
It now must be said of Jacob and of Israel, oh, what God has done.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Mambo yenu yatasemwa, ni mambo gani Mungu aliyowafanyia watu hawa? What God has done for Jacob.
Ni mambo gani ambayo Mungu amefanya juu ya Yakobo?
People, they will wonder what God has done for you.
Watu watashangaa. Watu watashangaa ni mambo gani Mungu amefanya.
How comes your children have come to escape the sorcerer which people put on your business, on your children, on your family?
Watu watashangaa, mmewezaje kushinda? Mmewezaje kutoka katika mitego ya uchawi ambayo aliweka juu ya watoto wako au biashara yako?
What God has done for you.
Ni mambo gani Mungu amefanya kwa ajili yako?
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
We have a good God.
Tunaye Mungu mwema.
We have a wonderful God.
Tunaye Mungu wa ajabu.
We have a loving God.
Tunaye Mungu mwenye upendo.
Hallelujah.
Haleluya!
Can you celebrate this evening?
Je, unaweza kusherehekea, kushangilia jioni ya leo?
Because the Lord is with us.
Kwa sababu Bwana yuko pamoja nasi.
No sorcerer,
Hakuna uganga,
Upon us, no weapons which is against us we shall be successful.
Juu yetu hakuna silaha ambayo itakuwa kinyume na sisi. Tutabarikiwa.
Hallelujah.
Amen.
The Lord is with us.
Mungu yuko pamoja nasi.
The Lord is in us.
Bwana yuko pamoja nasi, yuko ndani yetu.
God loves you.
Mungu anakupenda.
You are here to be blessed.
Uko hapa kubarikiwa.
You are here to be set free.
Uko hapa kuwekwa huru.
Hallelujah.
Hallelujah.
Your family shall be set free.
Familia yako itawekwa huru.
Your husband shall be set free.
Mume wako atawekwa huru
By the power of Jesus.
kwa nguvu ya damu ya Yesu.
That is the living blood of Jesus.
Damu ya Yesu iliyo hai inayoishi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
God loves you.
Mungu anakupenda.
God loves your family.
Mungu anaipenda familia yako.
God loves your family.
Mungu anaipenda familia yako.
God loves your children.
Mungu anapenda watoto wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
God loves your success.
Mungu anapenda mafanikio yako.
He's a good God.
Yeye ni Mungu mwema.
Hallelujah.
Hallelujah.
Can you come closer with your children? I want to pray for you.
Unaweza kuja mbele na watoto wenu, tunataka tu moja.
God loves us so much.
Mungu anatupenda sana.
Hallelujah. Let us come closer.
Hallelujah. Tuje wote mbele kwa karibu na watoto wetu.
Let us come closer. There is a power in the blood of Jesus.
Imo nguvu ndani ya damu ya Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Come, come. We are brothers and sisters.
Hallelujah. Tuje mbele dada yangu na kaka yangu.
We are brothers and we are sisters.
Sisi ni kaka na dada katika Mungu.
God is our Father.
Mungu ni baba yetu.
Let him enjoy. We are in the house of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. There is the presence of the Lord. Hallelujah.
Kuna uwepo wa Mungu mahali hapa.
Everything shall be well.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Amen.
Amen.
Come closer, come closer, come closer.
Tusogee kwa karibu, kuna nafasi hapa bado ziko wazi.
Come closer, come closer, come closer. Yes. You, Bwana. This is a simple. This is a simple. Please. This is a simple song.
Huu ni wimbo rahisi sana.
Amen. Everybody sings that song.
Kila mtu atauimba huu wimbo.
You can sing it.
Unaweza kuuimba.
Amen.
Amen.
Amen. Be joyful
Furahia uweponi mwa Mungu
because God loves you.
kwa sababu Mungu anakupenda.
Amen.
Amen.
Na nguvu, nguvu, nguvu ya damu. There's a power. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh, kuna nguvu. Can you rejoice? Can you rejoice?
Unaweza kufurahia.
Na nguvu, nguvu, nguvu. Hebu weka mawazo yako kwa Mungu. Weka mawazo yako kwa Mungu. Weka mawazo yako kwa Mungu. Kuna wahudumu wanaendelea. Wewe weka mawazo yako kwa Mungu. Kuna nguvu ya ajabu. Endelea kumwabudu Bwana. Mwa Yesu. Yes. Wakati tunaendelea kuimba, kuna watu watasikia matone ya